DJ Amadi mtu hatari. DJ Amadi mtu hatari.
Doa doa, maisha yao wametia doa. Doa doa, Asha kajitia doa. Doa doa, maisha yao wametia doa.
Odi jamani, odi wenyewe.
Si bure wewe kuja kwangu. Yaani huu mguu wako lazima kuna jambo.
Jamani dada, hapana, kwani kuna ubaya kuja kusalimia?
Yaani ubaya upo tena upo sana. Yaani wewe unajua kabisa fika Mama Asha mimi nimemdhamini mkopo na amefungasha virago vyake vyote ametoroka. Yaani wewe umeshindwa hata kuja kuniambia. Alafu sasa hivi unakuja kunienjoy nyumbani kwangu.
Dada, mimi nilikuwa sifahamu kama Mama Asha wewe ndio umemdhamini. Lakini katika pita pita zangu kwa mtaani ndio nimekuja kusikia kama wewe Mama Asha umemdhamini. Na kilichonileta hapa ni hicho hicho cha Mama Asha.
Asema nakusikiliza.
Shoga yangu, jana Mama Asha alikuja nyumbani kwangu. Nakwambia kiguru na njia kwako kwako mpaka nyumbani kwangu.
Yaani Mama Asha aje hapa mjini. Mimi jaji wa majaji nisijue?
Hey, na utamjua basi jinsi alivyojipiga mile, nakwambia akajipiga nikabu, si ndo nikabu si nini ile, nakwambia alivyoji mama humfahamu na hauwezi ukamjua.
Mama Asha huyu huyu nimemjua mimi.
Wewe Mama Asha. Shoga yangu, acha mimi niondoke. Usije ukanifia bure.
Njoo. Subiri. Sasa sikiliza. Naomba unisaidie kitu kimoja. Ikitokea Mama Asha amerudi tena kwa awamu nyingine, naomba uniambie.
Hilo limeisha.
Subiri. Yaani kitu nitakachomfanya safari hii. Yaani mji wote utazizima. Watajua mimi ni mwabishi toleo la kwanza.
Lakini sana usije ukamnyonga tu, maana wewe huelewi.
Subiri.
Wanagombana hivi kwa nini? Wanajitia doa hadharani, eti kisa wivu tu.
DJ Amadi mtu hatari. DJ Amadi mtu hatari.
Oya, hapa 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 hapa. Oya mzee baba.
Mwenyewe huyo.
Wewe mwanangu na bala yako. Vipi mtu? Yupo?
Yupo bana.
Au sio?
Ila ungechelewa kidogo tu.
Eh.
Nataka nikimaliza kupiga mswaki hapa nikucheke.
Asema kwa sababu tupo on time fresh. Ngoja Ngoja nimalizane naye.
Shamba.
Ah, yenyewe sijui imeweka.
Ah, basi wenyewe.
Haya. Hii hapa.
Ana jamaa bukujua maana yeye
Oya, hauna chenchi hapo mzee wangu?
Ah, sina bana. Asubuhi asubuhi. Bana sasa sikiliza dogo. Hapo kuna kiduka hapo, zunguka hapo.
Ila huku vipi?
Eh.
Ni duka la huku. Hapa kwenye kona sikuna kiduka fulani.
Basi ingia hapa hivi.
Nenda basi hapo mdogo wangu nini fresh.
Basi asubuhi asubuhi, fursa asubuhi asubuhi leo. Bambaru tena.
Ehe. Niambie mwanangu.
Ah, poa basi.
Haina noma mwanangu.
Haya. Wachukue na lila na biskuti 500 basi.
Ehe. Vipi? Oya, sasa sikiza mwanangu. Huu mchongo ni kumaliza cha. Kwa hiyo hapa mwanangu cha kufanya sio kupoteza muda.
Oya.
Hapa huyu mwamba duka siliko mbali. Oya mapema.
Si alitaka mwenyewe, mwacha yaone.
DJ Amadi mtu hatari. DJ Amadi mtu hatari.
Haya shoga yangu, kunisusa hivyo kulikoni? Maana sio wa simu dada, sio wa message.
Yaani ungejua. Yaani shoga yangu sasa sijakususa. Yaani hapa katikati siku mbili tatu hapa. Yaani kuna mambo ambayo nilikuwa nayapitia. Yaani na huwezi amini mpaka sasa hivi. Hata bado sijakaa sawa.
Wewe tena na hayo mambo yako uliokuwa unapitia. Haya, kulikoni?
Hivi utaamini Mama Asha yupo mjini?
Haiwezekani.
Inawezekana tena, inawezekana vizuri sana. Mama Asha yupo mjini. Na hivi ninavyokuambia, ukimwona Mama Asha jinsi alivyovaa, yani huwezi ukaamini kama ni Mama Asha. Mama Asha akatinga baibui, kapiga nikabu kama Alshababi.
Haya, wewe yani ulimuonaje au ulijuaje kama ni yeye? Au ni fikra zako tu?
Fikra. Kuna mdada anakaa pale alipokuwa anakaga Mama Asha mwanzo, yule jirani yake yule dada anaitwa Amina, yule mrefu mrefu kama maji ya kunde, maji ya kunde hivi. Sijui unamfahamu?
Anaitwa nani?
Amina. Machipere machipere hivi mama anaongea.
DJ Amadi mtu hatari. DJ Amadi mtu hatari.
Karibu.
Nini ndio mkubwa? Bro, hapa nimekuja naye hapa. Alikuwa na mwenzake sasa. Chumchao hapa na mmemleta.
Umekuja naye kwenye nyumba hii?
Eh, siko ndani huko, naomba niteni nipe chafu naomba pikipiki sija.
Umndani brother anaishi peke yangu, sina mtu ninayeishi naye.
Kama mtu vipi bro, nimekuja hapa bado anapiga mswaki hapa sasa hivi.
Umndani brother anaishi peke yangu, nakwambia sina mtu ninayokaa naye. Nyumba nzima nakaa peke yangu.
Blaza. Nisikilize, nina mteja, nitie bro.
Kwani wewe unaendesha usafiri gani?
Pikipiki.
Umekuja na pikipiki, nyumba hii mtu kashuka.
Eh, ipo ndani huko anikea.
Kaingia humu ulimwacha hapa.
Bro, nimemleta yuko pale, ongea naye hapa yeye katoka.
Ah, mjomba utakuwa ushaibiwa naye mjini hapa.
Bwana pikipiki iko ndani bwana.
Ingia uangalie ndani hamna pikipiki.
Watu sana.
Hapa mjomba ndio ushaibiwa mjini hapa, kuwa makini. Kama uliacha funguo, ah basi. Hapa ni mjini mjomba. Mimi humu nakaa peke yangu, sina mtu ninaokaa naye ndani.
Ila yuko bigi mmoja hivyo, mabigi wote wawili bro.
Hamna brother, mimi nakaa peke yangu. Sina mtu ninaokaa naye.
Bro, acha utani bwana bro bwana.
Ndugu yangu utakuwa ushaibiwa, tafuta mbinu nyingine sasa hapa. Eh. Umeacha na funguo, pikipiki na funguo.
Sasa unajua
Sasa wewe basi una thamani na chombo chako cha moto. Huwezi ukashuka ukaacha funguo. Wewe mtu unamjua ulombeba.
unakaa hapa ninaleta hapa bro.
Humu nakaa mimi peke yangu. Kama umemshusha aliingia humu ndani sawa, kama hajaingia basi itakuwa ndio hivyo ushaibiwa.
Amina, ndiyo nishampata.
Amina kanifata jana. Kaniambia shoga yangu, Mama Asha yupo mjini, ameonana naye hivi. Na wamekaa wameongea, na yani wameongea kila kitu na Mama Asha. Ila akaniambia Mama Asha mwenyewe ni ngumu kumjua kama yupo kwa sababu anavaa kama Alshababu. Ndio moja kwa moja fikra zangu zikanijia kwamba aha, kumbe yule niliyokutana naye ni Mama Asha, kwa sababu nakumbuka juzi mimi nikiwa napita naenda kwenye mishe zangu nimekutana na mtu kavaa baibui, urefu ni ule ule wa Mama Asha, mwendo wa Mama Asha mimi naujua, ndio nikaamini kumbe yule dada nilokutana naye kweli ni Mama Asha. Shogangu, Mama Asha yuko mjini nakwambia, ila nikimshika sitaki kuongea sana, nitakachokifanya nakijua mimi mwenyewe, mtaa mzima utashtuka.
Hata usiwaze.
Kwa nini nisiwaze?
Uwe na amani shoga. Sikaingia mjini.
Ehe.
Yaani vyovyote vile kwa namna yoyote ile lazima tutamshika.
Na hapo
Mji mdogo huu, hasa kwa sisi watoto wa mjini, anatukimbiaje? Tulishindwa tu kumfuatilia huko na hatukushindwa.
Tuliamua tu kumpotezea. Sasa kajileta.
Sasa
Subiri mziki tutakaomchezea.
sikiliza. Popote utakapomuona Mama Asha, shoga yangu, hata kama ni kumnyonga we mnyonge, alafu niite mimi nitayamalizia. Na mimi popote nitakapomuona Mama Asha namkunguta, alafu nakupigia simu nakuja tunakuja kufanya final.
Yaani kuhusu hilo hata usiwaze shoga yangu. Kwa sababu kwanza ametusababishia mpaka kwenda kumvaa yule baba kika kika bila matarajio rasmi. Unafikiri jambo dogo hilo?
Mwenzangu kanifanya mpaka mimi nimeingia kwa afisa mikopo wakati hata si nilikuwa sina.
Atatueleza.
Na yule baba na mchuna.
Ah, wewe tena.
Anachunika.
Eh?
Ameingia kwenye 18.
Alafu niliokupa mipango mwenyewe umeniacha. Unafanya mambo yako? Sawa.
Subiri, nataka nikutafutie siku nikupeleke sehemu. Mimi nakosaga kuwa na shukrani tena mpenzi wangu.
Haya dada, ngoja nikae kwa kutulia.
We tukikaa pa umbea tumalize. Sasa sikiliza. Mimi naondoka baadaye.
Haya basi poa.
Haya. Hata unitoe mpenzi.
Ah bwana, mimi nimechoka.
DJ Amadi mtu hatari.
Habari za saa hizi?
Salama mama, karibu.
Asante.
Ndio.
Za majukumu.
Ah, asante. Tusikie.
Ah, salama. Samahani, kuna binti mmoja namuulizia, alikuwa anakaa mitaa hapa kati.
Ndio. Sauti yako kama sio ngeni.
Hapana, mi huwezi kunifahamu, huwa mi sikai Tanzania, ila huku tunakuja kuwatembelea tembelea ndugu zangu tu.
Wewe duniani wawili wawili.
Sana.
Au namzungumzia kuna binti anakaa mtaa wa pili hapa. Maana na binti anakaa mtaa nyuma hapo. Sifa zake za mtaani anazungumziwa si nzuri, maana kila mmoja anamzungumzia yeye kwa tabia zake chafu alizokuwa nazo mtaani. Maana ana tabia mpaka kutembea na waume za watu.
Toba.
Vipi? Si Asha huyo?
Ni ndio huyo huyo Asha eh. Huyo huyo eh.
Ndio huyo ni mwanao?
Mamake mdogo mimi.
Ah, okay. Okay. Vipi?
Sasa nilikuwa naomba unisaidie kitu kimoja eh.
Ndio.
Naomba ukimuona umpe hizi namba anipigie, mwambie anitafute.
Ndio. Sawa. Basi haina shida. Maana huwa ni njia yake kubwa kupita hapa.
Ndio.
Mara kwa mara hupita. Basi akifika nitamkabidhi.
Sawa. Mwambie tu kwamba mama yako mdogo amesema umpigie.
Ah, mama. Sawa, nashukuru.
Aya, asante.
Nitamkabidhi.
Aya, asante sana.
Ah, nashukuru mama.
Asante babangu.
Ah, wewe na kazi njema.
Aya, asante.
Mama Asha kakimbia mikopo mtaani, amejitia doa, kamuacha mwanaye mtaani, amekuwa malaya, anadanga danga, hakuna asiyemjua.
Mwanangu, michongo imekuwa imekaza mzee wangu.
Nimekaza sana mwanangu.
Yaani mambo yamekuwa mazito kinyama.
Amina. Sasa ujue nini? Japo sio nimetulia mwanangu. Ndio nasikilizia mazingira kule.
Ah.
Ushaona? Oh, ni mbona kwa mzito kusoma mazingira
Kwa baba yake. Kumbe mwanangu
Sasikia. Pale mwanangu hamna cha kupoteza mwanangu. Mimi nikiangalia tu wale watoto wazuri naona kuna mmoja ana tambo pale. Kuna tambo
lila kupita nalo mzee.
Ya.
Sasa hilo swala bro niachie mimi.
Kosa ifanya kweli mwanangu, afu ukipita pale pita kama umeme. Mimi nataka upite na mmoja pale, mmoja niachie mimi.
Shoga yangu leo kumepoa poa hapa, hata kujachangamka kama siku zote. Wewe unaonaje?
Muda bado shoga yangu, hapa muda ukishaenda enda kutachangamka.
Hamna, lakini muda bado unazidi kwenda, afu ndo watu wenyewe kuchangamka. Siku zote kumejaa hapa ni kumechangamka safi kabisa.
Hamna.
Shoga yangu kule umecheki.
Nimecheki dada, ukonaje pale?
Kumechangamka tu poa, tupite nao nini?
Tu pale kwa kibegi cha wangu hela hiyo.
Wewe naye na kibegi wako unapenda wanaume warefu?
Sio shida zangu. Alafu na wawili.
Niachie yule pale kibonge kibonge na mudu yule.
Mzoko yule ndio mrefu. Nimemuelewa yani.
Ah, mimi niache hivi hivi na mfupi mwenzangu au vipi?
Sasa mmeendana. Nakuja shoga yangu hapa nipigiwe.
Pia tulia.
Fanya kweli sasa.
Haina noma. Ah, mchumba mambo.
Safi niambie.
Uko poa?
Niko poa vipi?
Unajua nilikuwa nimekaa pale. Nikaa najaribu kusaminisha kati ya wewe yule alikuwa amekaa hapa na wewe. Nikaja kugundua kwamba wewe ni hatari.
Wewe ndio ulikuwa umekaa pale na wewe rafiki yako.
Ya, mimi si nimekaa pale nini kuna nini. Sasa tuachane na story zote. Tunafanyaje sasa?
Anadangadanga hakuna asiyemjua, toto kajitia doa, mama anajutia.